Yes, watu wa Mungu, jambo la pili ambalo unapaswa kulifanya unapoenda kuvuka mwaka, hakikisha majira na nyakati vinabadilika. Inasema majira na nyakati yasipobadilika, hakuna jambo jipya linaloweza kutokea katika maisha yako. Mtu wa Mungu, majira na nyakati yasipobadilika, hakuna jambo jipya linaloweza kubadilika katika maisha yako. Kwa hakikisha unabadilisha nyakati na majira. Badilisha mtazamo, badilisha fikira, badilisha mawazo. Hakikisha unabadilisha, kwa sababu ukiendelea kuganda sehemu moja, ukiendelea kuweka mawazo sehemu moja, fikra sehemu moja, mtazamo sehemu moja, utajikuta umekuwa dormant sehemu hiyo. Mawazo yako hayatakuwa na nguvu ya yani, mawazo yako yatakuwa kama vile yamefungwa, akili zako haziwezi kupanuka, mtazamo wako utakuwa ni mtazamo ambao hafifu, una vision ya mbele, una maono ya mbele, una mtazamo wa mbali. Kwa hiyo hakikisha unabadilisha majira na nyakati. Angalia mambo ambayo yaliyokwama mwaka uliopita, miaka iliyopita, miezi iliyopita. Hakikisha unabadilisha mtazamo au unabadilisha jambo hilo. Haleluya. Yes. Usinang'anie kitu kimoja na wakati hakifanikiwi. Usinang'anie jambo moja na wakati aliendelei. Usinang'anie ofisi moja, upo kwenye ofisi hiyo muda wote haufanikiwi. Hakikisha unabadilisha majira na nyakati ili jambo jipya lipate kufanyaje? Lipate kutokea. Ukisoma Methali, no, ukisoma nanili Mhubiri. Yes, ukisoma kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza nakwambia kwamba kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kila kitu duniani kina majira yake na kila jambo lina nyakati yake. Kwa hakikisha yale ambayo wewe ndio uliyapitia yalikuwa ni majira yake kipindi hicho, zilikuwa ni nyakati zake kipindi hicho. Lakini sasa hivi badilisha mtazamo, badilisha nyakati, badilisha majira. Hakikisha unapoenda kuvuka huu mwaka, unakoelekea huko, nenda majira mengine, nenda na nyakati zingine. Hakikisha mkuki wa saa wako ausome saa 6, ausome saa 7, hakikisha unaanza sifuri. Badilisha majira. Focus, toka. Toka. Mungu atakukutanisha na mtu aliye sahihi. Atakukutanisha na watu walio sahihi, wenye majira yako, wenye nyakati zako. Wewe fanya. Mungu anachokisubiri tu ni wewe utoke. Kuhakikisha kwamba upige hatua ya kwamba nimefanya hatua hapa, nimepiga hatua, ili Bwana akapate kukutanisha na watu walio sahihi. Kwa hakikisha unabadilisha makati na unabadilisha nyakati na majira. Miaka nenda rudi, upo kwenye ofisi moja, toka nenda sehemu nyingine.